Habari rafiki, karibu kwenye chaneli yetu ya elimu. Tutajifunza historia ya dawa maarufu duniani inayoitwa Penicillin. Unajua penicillin iligunduliwaje? Mwaka 1928 mwanasayansi aitwaye Alexander Fleming alikuwa anafanya majaribio kwenye maabara yake huko Uingereza. Siku moja aligundua kuwa sahani zake za bakteria zilikuwa zimeota ukungu. Lakini cha kushangaza, karibu na huo ukungu bakteria walikuwa wamekufa. Hapo ndipo Fleming aligundua kuwa ukungu huo unatengeneza dawa inayoua bakteria, akaipa jina penicillin. Baadaye wanasayansi wengine wawili, Howard Florey na Ernest Chain, waliendeleza ugunduzi huo na kuifanya penicillin itumike hospitalini. Wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia, penicillin iliokoa maisha ya maelfu ya wanajeshi na raia. Mwaka 1945 wanasayansi hawa walipata tuzo ya Nobel kwa mchango wao mkubwa. Leo penicillin bado inatumika kutibu magonjwa mengi ya maambukizi. Kutoka kwenye ukungu wa kawaida ikazaliwa dawa iliyobadilisha dunia. Kama umejifunza kitu leo, bonyeza like, subscribe na share. Tukutane tena kwenye video ijayo. Asante kwa kutazama.